Uende nasi, uende nasi Bwana, uende nasi, uende nasi Bwana, uende nasi, uende nasi Bwana,
uende nasi.
Bwana, wewe ni mfalme asiyeghairi my Redeemer. Tangia wakati dunia ilipoumbwa, my Father, usiku wa leo hakika uliujua na ukauandika, na pia ukanakili kana kwamba tutakuanika mahali hapa Bwana, ili tukuje tusikie neno lako Elohim. Baba yangu, twasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Zaidi ya yote Bwana, tuna shukrani kuu, oh Lord, kwa jinsi ambavyo ulileta mwanao duniani mfalme, ili aje afe mfalme kwa ajili yetu. Twasema ni asante. Thank you, oh Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, O King of Glory. Oh Jehovah my Father. Siupokee shukrani zetu usiku wa leo. Bwana, tunapoenda kuleta neno lako, naomba likapata nafasi juu ya wateule wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wacha kukawa na upenyo wako Bwana. Kumbuka huyu mama Bwana, kumbuka huyu mzee oh Lord, kumbuka mwanalika mahali hapa Bwana, kumbuka pia madhabahu haya, twayanenea ujazo wako, twanenea mtumishi wako ujazo wako, twamnenea ulinzi utokao mbinguni, ikamlinda pamoja na familia yake anapoenda na kurudi, my Lord, pamoja na wahudumu wake oh Lord, tunanena uwasho wako my Lord, tunanena utakatifu wako my Redeemer, in the mighty name of Jesus Christ. Jehova, ninajua ya kwamba wewe ni mwaminifu na mweza yote. Huwezi sahau mfalme, ni kwa sababu ninajua ya kwamba vita ni vikali kwa waaminio. Mfalme, shetani halali ili amalize kazi yako, but one thing we know, oh Lord, hata kana kwamba Herode yuko kazini, Jehova hataweza ufalme wako. In the mighty name of Jesus Christ, we glorify your holy name of Jesus. Tujiachilia mikononi mwako mfalme kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeshukuru. Si zote tushangilie Bwana. Amen. Kwa makofi. Amen. Kama hujalala, siupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Jina la Baba lipewe sifa. Umenipa dakika ngapi? Because napenda kutii nowadays. Praise be the name of the Lord. Amen. Kwanza na shukuru sana, asante sana mtumishi kwa hii nafasi umenipa. Najua kuna watumishi wengi mahali hapa, ukanipa hiyo muda ili nisemezane na watu wa Mungu. Jina la Baba lipewe sifa. Hallelujah. Ageukia mwenzako mwambie usilale. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia ukitaka kulala lala, lakini kuna kitu itakupita. Blessed be the name of the Lord. Chunga usilale, tukuombee kama yule aliyelala kaanguka chini. Uwape watumishi kazi nzito ya kukuombea ili uweze kufufuka, na labda hiyo neema haiko huku leo. Blessed be the name of the Lord. Usiku wa leo nina ushuhuda mkubwa. Kwanza wacha nitoe ushuhuda wangu niseme ya kwamba nimemwona Mungu. Blessed be the name of the Lord. Na nafurahia sana ni kwa sababu hata nami, wacha wewe mchungaji uliitiwa saa 10, mimi nimeitiwa saa 3 na dakika juu, na nikaheshimika sana. Sijui moshene ilikuwa imenipeleka wapi pande hiyo. Nikakutana na mtu wa Mungu akaniambia umeitiwa mkesha. Nikamwambia sijui. Nikamwambia tulikuwa na watu wa Mungu, lakini niwachane na hayo kwa sababu ilikuwa yetu. Blessed be the name of the Lord. Usiku wa leo kuna kitu nataka kukufunza. Nimepata mtumishi akinena mambo ya Yesu Kristo na jinsi ambavyo ilivyo. Nashukuru kwa sababu ujumbe ambao Bwana amenipa nimekuwa nikiunena. Kama kuna mtu ambaye ako na ushuhuda, wacha wewe unasingiziwa mambo ya Sabato. I will tell you for free. I was born on a Sabbath day. I was raised on a seventh day. So hakuna kitu mtu anaweza nisikiza mambo ya siku. Let me repeat it like that. Nimezaliwa kwa Sabato, nimelelewa kwa Sabato. My mother is a Seventh Day Adventist. My father is a Seventh Day Adventist. Hello.
My grandmother was, she's now even, I think, 90 or something. She's also a Seventh Day Adventist. So, but Mungu alitoboa ili tufanye wake. Praise be the name of the Lord. Kama kuna mtu alipata vita kwa ajili ya hiyo siku, niite mimi. So I always see people arguing some things. Namwambia njoo nikufunze. Achana na siku. Jua mwenye siku. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. I remember very well when God called me, mpaka nililia because when God sent somebody, mimi Mungu alinenea usiku, kaambia mke wangu, nikamwambia Mungu ameniambia nibadilike, nibadilike kwa sababu kuna watu wengi anataka kuinua. Akaniuliza, si unaendaga kanisa every day Saturday? I want to encourage somebody here. Ujumbe wangu usiku wa leo, wachana niachane na hiyo, hiyo ni ya siku nyingine. Acha nikuonyeshe tu kidogo kuachia hapo, ili siku nyingine tutamiti, nitakueleza zaidi mambo. Jua mwenye siku, chana na siku. Mimi hapo unaniona, my mother haendangi, unajua hawa watu they don't go to Sundays churches, but I want to assure you 100%. My sister was a Sunday Sabbath, alikuwa anasoma huko Sabbath. My brother alikuwa huko, but today as we are speaking, they are my ni washirika wangu mahali ninahudumu. Blessed be the name of the Lord. And when my mother visits Nairobi, kwa sababu yuko Nairobi, mami ndathiaga kanitha kwa kawitũ kũrĩa ndungataga. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu kuna kitu moja, kuna test Mungu aliwafanyia. Wacha tukomee hapo ili nikuonyeshe hiyo. Now, usiku wa leo kuna mafundisho kidogo nataka kukwambia about Jesus Christ. Na hiyo ndio ninataka kuencourage mtu usiku wa leo. Topic yangu ambayo Mungu amekuwa akinipea mwezi huu. I thank God because I've been praying to God for so many years to give me direction of the month, ama the word of the month. Kama last month wakati tulikuwa hapa mkesha, niliwafundisha kitu ilikuwa inaitwa, wale walikuwa hapa, nilifundisha nini? Eh? Ile mkesha nilikuwa hapa ya mwisho, I taught something na nikaelaborate ili usiwahi sahau. I taught don't lose your value, usipoteze dhamana yako, and I give you by an example. Wachana na hiyo kwa sababu ilipita. Na tukionia kina pesa, nikatumia fedha ili uelewe. Ole wako kama ilikupita. So today nataka kunenea mtu wako hapa. Topic ya mwezi huu wa Disemba ambao Bwana alinipa ilikuwa inasema, when you are born that was your only fate or your entry, but when you die it reflects your decision you made or it reflects your value, destination and your exit point. Wacha nirudie. So when you are born, wakati unapozaliwa haunanga another fate. Hahuwezi kunanga argument. Mahali ulizaliwa hakuna mahali uliapply. Si ni kweli? Mahali my sister ulizaliwa, there was nowhere uliapply ukasema nizaliwe kwa bali ya fulani. Niguo kana tiguo? Hakuna mahali uliambia mtu mimi nizaliwa kwa plot ya Kamau, mwingine ya Kuria, mwingine ya fulani, ya Mondi, ya nani. That was your only fate. But when you exit, wakati unaenda kukufa, you already made your decision. Praise be the name of the Lord. So today ninataka kunena kitu. Nataka kukunenea usiku wa leo. Sisomi Biblia kwa sababu nataka kukupea something good. Ya kwamba let not your entry decide your exit. Ah, si wacha nirudie hiyo. Let not your entry decide your exit. That is my topic ya December imekuwa hivyo. Ya kwamba wakati ulizaliwa na mahali ulizaliwa, siwache isiseme wewe ni nani, but let your exit decide your entry. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema namna gani? Mahali ulizaliwa, hata kana kwamba ulizaliwa mahali hamjui Mungu, si kana kwamba wewe hauwezi mjua Mungu. Hata kana kwamba ulizaliwa mahali watu hawajui njia ya kutafuta fedha, wewe si kana kwamba haujui kutafuta fedha. Let not your entry decide your exit. Praise be the name of the Lord. Na kwa sababu tuko katika msimu wa Kristo, maandiko ilikuwa inaniambia wakati Yesu alizaliwa, he was born on a manger, aciarirwo mũharatĩ-inĩ, lakini on the exit, ali exit as the kingdom bearer. Ah, hello. Labda nimeongea kizungu sana, pole.
Nĩ kĩega. Tũgũthiĩ ũtafsiri twakoma.
Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Wakati Yesu alitoka duniani, hakutoka kama venye walikuwa wanamjua.
Oh yes.
Hawakutoka kama mtoto wa Yusufu, mpaka walikiri na vinywa vyao wakasema, truly he was the son of God. So the exit was more important than the entry. So hiyo ni kumaanisha, my sister, harĩa ũciarĩirwo hatikarĩtamaina hau ũkinyĩte. Change your attitude, change your mentality, not let your exit. Hey, hello. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa Mwokozi, tumezaliwa Yesu usiku wa leo, na ni kusema ya kwamba exit yake watu wote walisema kweli huyo alikuwa
mwana wa Mungu.
Praise be the name of the Lord. Amen. Bari ya ng'ania tutinyua kina tukuwa ni pressure kufa peke yako. I always tell my family, nyinyi sio mimi. It was only an entry kwa sababu hakuna mahali pengine ningezaliwa. But it was not my exit.
Amen.
Hello? It is not my exit. Jesus was born on a manger. Alizaliwa katika hiyo zizi la ng'ombe. That was I want to say. It was his entrance. Hiyo ndio kiingilio chake. Lakini kutoka, alitoka ameponya watu, akatoka amefufua watu, akatoka ameinua watu. That was the exit. Geukia mwenzako mwambie, wachaga kufikiria mahali ulitoka. Wachana na huko, wachana na sarakasi ya kwenyu. You still have your exit. You still got your value. You still got your destination. Praise be the name of the Lord. Kuna kitu ingine apostle aliongezea, nikakumbuka Sunday kuna kitu Mungu alinifunza na ndio nilikuwa nafundisha watu ya kwamba in the spiritual realm ya kiungu inasemanga, do you know, hapo ndio ninataka kuongeza kwa mambo ulisema ya kwamba thĩinĩ wa gũkũ ũhoro wa wĩtĩkio tũtũraga nĩ wĩtĩkio, na mimi nataka kukuongezea kitu inaendaga ukisema abnormal in human being is normal to God.
Yes.
And normal to human being is abnormal to God.
Very nice.
Sijui kama umeelewa hiyo. Normal to human being is abnormal to God, but abnormal to God is normal. Hello? Sijui kama tumeelewana. Abnormal to human being is normal to God. Abnormal to human being is abnormal to God. So hebu imagine mtu anapakwa matope, anaambiwa enda uoge, anakuja anaona. How? Scientifically, mũndũ ũcio akĩrĩ mũgũrũki, ni mtu ni wazimu. Enda uoge
Ũke wĩ mũhonu.
Na uke wĩ mũhonu. Matope. Biologically tunajua ukipakwa matope si unapata uvumbi. Na ndio unasikia watu wengine wanaambiwa vaa macho ine juu ya vu. So I want to encourage you. Sometimes be abnormal na watu waone kana kwamba wewe ni abnormal. But in the spiritual realm, they are seeing somebody who is normal. Praise be the name of the Lord. Let not your entry decide your exit, because abnormal to human being is normal to God. That is what I'm telling you tonight. Hata kana kwamba hujasoma, let me tell you, unaweza vaa suti, you can drive, you can build, because abnormal to human being is normal to God, and normal to human being is abnormal to God. Usiku wa leo, let not your entry decide your exit. Praise be the name of the Lord. When Jesus was born, he was born on a manger, but his exit, he exited as a man. Praise be the name of the Lord. Araumire, araumire. Kwa wale hawajui Kidogo kuingira gwake araingirire muharatĩ-inĩ akakuwa tu mpole mpaka akatisha Herode. Hebu imagine president akitafuta katoto kanazaliwa anataka kukaua.
Kema-inĩ ma ng'ombe.
Kema-inĩ ma ng'ombe. Because the exit was more powerful than the entrance. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Hey. Kwa nini usituliwe na mtu? Let me tell you, your exit, it will determine your value, your destination, what you reflected. Blessed be the name of the Lord. Why? Brother, mahali umepitia. Ni by the way, ndĩraugire gwakwa ndikanandĩkĩrwo eulogy. Ndirakua rũciũ. I told them don't ever write for me eulogy.
Ĩko maheni.
Ni uongo tu. Nikiwaambia wanipee maua wakati niko hai. Sometimes eulogy is so short and full of lies. My brother, ile story umepitia na my brother, zingine ni ngumu. We can tell. Juzi nimewapea story yangu kidogo kanisani, nikaona watu wameanza kulia. Nikamwambia ni nini? Si mungeniandikia eulogy. Pastor kuzaliwa, apostle kuokoka, apostle kuwekwa kama wakfu kwa mchungaji, apostle kupata watoto, kulelewa kama watoto wa rika lake. No akwira uongo.
Angĩkiuga nĩ agimarire na ndoĩ kana no agimarire. Na ndoĩ.
Uongo. Pure lies. Bwana Yesu asifiwe. Kuhikania ikia mtu mwe no kuinite.
Na ndoĩ kana nĩwe wa
Hujui kama ni wewe ndio wa kwanza ama ni wa pili. Akiwa na watoto watatu, nani amekwambia? Praise be the name of the Lord. I want to encourage somebody today. Let not your entry decide your exit. Turn to your neighbor, mwambie hivyo. No, let not your entry. Mwambie let not your entry. So mwambie let not let your entry decide your exit. See what you know, like, Kizungu ni kama imekuwa mingi. Sijui kama utamueleza aje. Wacha kiingilio chako. Mugeukie mwambie usiwache kiingilio chako. Kikakuamulia mahali unapoenda ama mahali unapotokea. Praise be the name of the Lord. My sister, kule wahikire ti kuga ati ndũrĩ, you got your dream. But wengine tulilala kwa sababu tulipata historia ya ile familia. Praise be the name of the Lord. You slept because you found some values about that family where you got married. But my sister, you got your value. Wakati nakufa ndio tunasemanga haya, alikuwa hivi, alikuwa anakaa hivi, alikuwa hivi, kwa sababu tunaona, tunajua. Praise be the name of the Lord. Niliwaambia I wish eulogy yangu Mungu angeleta tu watatu watatu tu, mio tatu tu, waseme kama si mchungaji Mungu alimtumia akakubali kutumika, sijui ningekuwa wapi, kwa sababu mimi singeweza, siwezi okoa, lakini ile neno Mungu ananipea inaweza fanya mtu aliamini huyu Mungu. Praise be the name of the Lord. That's why I want to encourage somebody today. Not let your entry decide your exit. Yesu alitoka. Hebu imagine mundu uretwo mai-inĩ.
Maine biũ gĩcoro.
Analetwa tu, imagine analetewa dhahabu. Dhahabu na kokwe. Oh God. Let me tell you. Let me tell you and let me encourage somebody. You can change your mentality. You can change your mentality. Turn to your neighbor, mwambie, you can change your mentality. Me, let me tell you, I'll give you a very simple testimony. Wakati nilioa, tulikuwa na mke wangu, I think nilikuwa nakaa nyumba very expensive sana, sababu nilikuwa nalipa 600. Very expensive.
Twahanana.
Very expensive sana. Na nilikuwa nalipwa 100 per day. 100. Na mtoto na majukumu. But
Andũ acio nĩmatũhũthagia mũno.
It came to a point sasa tukaanza kununua vitu, nyumba ikajaa. I want to encourage somebody tonight. Let not your entry decide your exit.
Wangu akaniambia kanyumba kamejaa, sasa tumeanza kununua viti nini. Akaniambia sasa lazima tuhame hii tuende ya 1000. Kibwira hii ndio nakuja patia pressure. Ni rahisi ujire yake ya akili. Akaniambia lazima tuende ya dhao. Mimi nikaenda kazi. Kumbe naye ako na plan nyingine hawa watu. Nikapata sasa hamisho. Sababu aliona mentality yangu bado iko pale. Kwa sababu na majukumu ni mimi ninapanga majukumu, lakini yeye anaona vingine. We went to nyumba ya dhao. Tukakaa tena tukajenga, tukanunua. Akaniambia, "Daddy, unajua sasa hii hatuwezi toshea sasa. Mtoto ameingia." Sasa akaniambia sasa, you know now we have to. Nikamuuliza, eh? Akaniambia hiyo neighbor kuna mahali nyumba imehamiwa, tunaweza enda hapo. Nikamuuliza ni pesa ngapi? Akaniambia 1200. I want to encourage somebody tonight. Praise be the name of the Lord. 1200. Nikamwambia, let me tell you. I want to encourage youth here. We. Akaniambia now we have to. Nikamwambia mimi hiyo maneno nataka kunibajetia mimi siko. Lakini tutaplan. Mimi nikaenda kazi. So wakati nilienda kazi nikakutana na mama fulani wa ploti. Akaniambia, "Pastor, usiende kwenye ile nyumba umezoea." Nikamwambia, "Tumekuhamisha." Nikamuuliza mkiwa na nani na ruhusa ya nani? Akaniambia alikuwa ndona kero ri kimenye. So unaambiwa nini? So pressure ikaanza. Nikasikia roho inadunda, nikamuuliza aliambia wapi? Mlihamia wapi na umehamisha wapi? Akija ole na mtumia wako. Ukwira. Pigia mka wako atakwambia. So mimi nikaenda pole pole. Wakati nilifika kwa hiyo nyumba nikashindwa nimgonge, nianze vita. But I remember, oh, nimeokoka. Wacha nitulie. Hata sikumuongelesha. In fact, I didn't eat. Sikukula nikifikiria hiyo maneno. Sikukula, I'm talking the truth. Sikukula sijui kwa madhabahu. But I'm talking this to encourage somebody. Let not your entry decide your exit. That is my point. Kumbe Mungu ananiona moyo wangu. Sababu nilimwambia the following day, nikamwambia wacha niende maombi. Nikaulize Mungu hii ni nini? But kabla niende maombi, nikaenda maombi, nikaomba, hakuna jibu. But usiku Mungu akaniongelesha kwa ndoto. Akaniambia, my son, I've seen you. I've seen your heart. I've seen your mind. And I've seen the love of your wife. Kuanzia mwezi ujao. Kuanzia mwezi ujao nitakupea nyumba, utakuwa unalipa 3 times of this one. 3 times of this one. Na Mungu akanionyesha mpaka nyumba. Kiukira rushi, ushaiamuka asubuhi, una smile, mke wako anakuuliza why are you smiling? Nikamwambia now ni venye Mungu ameniongelesha. Akamwambia aje? Ameniambia tunahama hii. Ehe, ehe. Sasa unajua mkisikia hivyo mnaanza ehe, ehe. Nikamwambia yeah. Ameniambia we are going for a house of 3 times of this one. Sasa hebu imagine mtu alikuwa anateseka na 1200. Sasa hebu multiply, that is how much? 3600, si ndio? Let me tell you, I'm encouraging somebody today. Niko hapa kwa Yesu, bado topic yangu sijatoka. Asubuhi nikaambia mke wangu naenda kushukuru Mungu. Akaniambia si tunaweza kupeleka tukashukuru Mungu. Tukienda hivyo nikamwambia unaona hiyo nyumba tumepita? Ndio Mungu alinionyesha usiku na iko na hivi na hivi na hivi. Akaniambia si tuingie, nikamwambia sikupewa ruhusa ya kuingia. Enda uambie uache namba yako ya simu kwa mwenye ploti, mwambie ni sisi. Dude, God is so faithful. Imagine tunaenda maombi naye Mungu anahamisha mtu kwa hiyo nyumba. Na saa hiyo yenye ninaenda kuhamia already hii nimelipa yenye niko. Yule mama akasema landlord akasema hii nyumba tumewekea mtu. Akamwambia sawa. Nikauliza mke, uliacha namba? Eh. After 1 week yule landlord akakuja akasema, imagine ile nyumba ni nyinyi kama Mungu alikuwa anawekea. Nikaenda. Mke wangu nikamwambia, akanipigia simu akaniambia nimeambia tuhamie ile nyumba. Kahamisha, nikamwambia mimi siwezi kuja, jueni venye mtahamisha. I want to encourage somebody today. Let not your entry decide your exit.
The way I'm speaking, siko mahali nilianzia. Siko mahali nilianzia. I'm somewhere. I want to encourage somebody tonight. Maybe umefika mwisho. Maybe unaona mambo yamekulemea. Yesu alizaliwa katika the manger. Watu wakasema, si huyu mtoto wa Yusufu, si huyu anakaa. That's the way wanakuongelelea. Hivyo ndivyo wanaongeanga mambo yako. But you got your value. You got your value. Si kana kwamba ndugu yako hakufika, wewe huwezi fika. You got your value. Blessed be the name of the Lord. Turn to your neighbor, mwambie you got your value. Mwambie you got your value. Hallelujah. Wachana na mahali ulitoka. Wachana na kalenda ya kwenyu. Wachana na baba yako anafanyanga nini. Wachanga mama yako alizaliwa na nani. Jua mimi niko katika familia ya Yesu. We are in the family of Jesus Christ. We are in the family of Jesus Christ. I want to encourage somebody tonight. Kwa sababu sina muda mwingi kwa sababu ya masaa. I wanted to encourage somebody today. Let not your entry decide your exit. Haijalishi ulitokea wapi katika huduma. Haijalishi ni nani alikuwekelea mikono. Yeye alitumika tu kama Sauli wakati alitumwa kwa Anania amwekelee mikono. Lakini historia ya Anania haikuandikwa zaidi katika Biblia, lakini Paulo mwenye aliekelewa mikono na Anania, historia yake tunaisoma baada ya kuisoma. Praise be the name of the Lord. So wachana na historia, ni nani alikuwekelea mikono. Uliza Mungu, yeye he was just a vessel, she was just a vessel, ili niendelee. Si mtu ainulie Bwana makofi ya ajabu, ambie Bwana I know, hata kana kwamba mahali niliingilia palikuwa na ugumu, mahali ninaenda kutokea Bwana anaenda kutengeneza njia. Wana wa Israeli waliingilia mahali kulikuwa kugumu, lakini wakati walitoka wakawa warithi. Si jina la Baba lipewe sifa. So usiku wa leo I want to encourage somebody, let not your entry decide your exit. Haijalishi ulizaliwa na nani, haijalishi ulizaliwa na mlevi, haijalishi ulizaliwa na nani. Aha, yeye tu ndiye alikuwa ametumika. So let me encourage somebody. Jesus came to the manger, hey, but his exit, he exited as a king. That's why we see Isaiah 9 verse 6 says, for unto us a son is given, for unto us a child is born, and his government shall be upon his shoulders. Ngojea, I shall be called a wonderful counselor, a mighty God. A mighty God. Hebu imagine nani mtoto? A mighty God. Na ni kweli wakati ali exit, he exited as a mighty God. Everlasting Prince of Peace. Everlasting Prince of Peace. Lakini kiingilio chake kilikuwa kigumu. Kilikuwa na vita mpaka watu wana watoto wa kiume wauawe kwa sababu ya huyo mtu mmoja. I want to encourage you tonight. Gutiramakania waciarirwo no. Tigai gucoka kuthii history-inĩ ya waciarĩtwo no, arĩ na ritho rĩmwe, ahanaga atĩa, arĩ mũraihu, arĩ mũkuhĩ. So hebu geukia mwenzako mwambie so. Ukijua so, nilizaliwa Kabati so, nilizaliwa Murang'a so, nilizaliwa Kibera so, nilizaliwa Kwale so. Remove your mentality mahali ulikuwa. Blessed be the name of the Lord. Si bado hiyo area kuna matajiri? Mbona wewe kwa sababu hilo na ule pole kwa kutumia jina, lakini hiyo ni kasumba ya ile tuliwekwa na watu. Familia hii wa Yohani Uiroki haifanyangi harusi, hakukunanga mchungaji. Let me tell you, in my family entire, nimekuambia katika kwetu watu wengi ni Seventh Day Adventist, but I came out as the first Sunday preacher. And today as we are speaking, wengi wameanza kunifuata. Blessed be the name of the Lord. They usually call me apostle. Kuja utuombee. Walinikejeli wakasema, Kai, sijui kama umeikejeliwa na hao watu wa Seventh Day. Yaani washaikukejeli wakuinulie. Wewe hujajua wewe.
Niulize mimi. But today I want to encourage somebody. Wachana na mahali ulitoka. Huwa watu so kwetu watu wasomi so hauishi my sister so sikufika form 4 so sikufika form 4 so sikuenda college so that God has given you mind. Change your mentality. Let not your entry decide your exit. You got power and authority. Si Mungu awabariki na watende mema. Neema ya Bwana iwajaze. Mimi kenye ningewaombea mnapotoka hapa, kuweni kama Kristo. Hakujali walisema wewe ni nabii wa wapi, wewe ni mtoto wa nani. Hiyo ndio nataka ukuwe nayo wakati unapotoka dunia hii. Watasema na kweli tulikuwa tunaona Mary kama ameguruka, lakini amefanya tumjue Mungu wake. Anakaa hivi. Hakuwa na watoto wake, hakuwa tu hakusoma, lakini watoto wake wameenda university, watoto wake wamejenga, because his exit or her exit was more powerful than the entry. Praise be the name of the Lord. So change your mentality, change your attitude. Praise be the name of the Lord. Badilisha mawazo yako, badilisha unavyoona mambo, ili Mungu apate mahali ya kutembea. Na nimekuambia abnormal ya human being is normal to God, and abnormal to God, normal to God sometimes is abnormal to human being. So ikaga maundu ta mũgũrũki ili wajue ya kwamba Mungu anatenda. Mimi ninawapenda. I love this ministry. I love you, man of God. And I want to encourage you again and again. Don't let your entry decide your exit. Change. Si hatukufanya harusi sisi, so watoto wajakuwa. Blessed be the name of the Lord. Watoto wajakuwa. Blessed be the name of the Lord. I want to encourage somebody. Wengine wetu hatukusoma, wengine tulisoma, tukafika mahali tulifika na tumesomesha watoto wetu. Mimi sikufikishwa kiwango ingine, but my sons and daughters nimewasomesha. My second born anaingia university next year. My first born alifika mahali alifika, akaniambia, "Dad, I'm through. Let me get married." Na mengine mengi. So don't let your entry decide your exit. Amuka, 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 amuka. Bwana abariki na watende mema. God bless you.